Hapa shabiki wa Arsenal.
Babu mwenyewe.
Vipi?
Mzee mkubwa.
Eh?
Mzee mzima.
Waambie leo.
Naambia leo nawapasha leo.
Eh?
Ah, kutanyesha kutanyesha. Wewe sasa hiyo mama shida kusema Anfield Anfield hiyo.
Eh.
Na izima leo.
Ha?
Hiyo timu kutoka London.
Unajua last season uliwapea point ngapi?
Yeah. Last season.
Eh.
Hapo point niwapatia.
Eh?
Hapo point niwapatia. Kutoka 2-2.
Na hiyo ingine.
Nataka kuwadhibitishia sasa.
Ngoja, mlitoka 2-2, ilikuwa away ama home?
Home and away.
Home and away.
Home and away, yeah.
So mlitoka mlipeana point moja moja.
Moja moja.
Leo
Na venye unajua Arsenal the Gunners timu kutoka London ikiwa away, hiyo inafanya vizuri.
Leo Ekitike yako.
Ekitike.
Eh.
Ekitike ni kama kwa Kikisii ni kama Ekitike goro. Sasa sitambui huo mtu mimi. Simtambui. Unataka kuniambia nini?
Unajua mimi nashangaa kusema kwa Kikisii mnatambua Ekitike kama
Mama kuna mambo Ekitike goro. Tafuta Mkisii atakwambia tu Ekitike ni Ekitike goro.
Eh.
Kwa jina kama sisi tutambui.
Ngoja, Ekitike goro inamaanisha nini?
Eh? Ekitike ni watu wenye walilose. Hawana hope maishani.
Unajua unafaa ujue Ekitike ni mchezaji ambaye anacheza kama Haaland kulingana venye mimi nimemwangalia mechi zake mbili.
Eh.
Mechi ikiwa pale.
Eh.
Hebu songa hapa kidogo.
Mechi
Unaona mechi ikiwa hizo mechi mbili wamecheza. Wamecheza dhidi ya Bournemouth na akaweza kucheza dhidi ya mechi ambayo ilikuwa juzi, ilikuwa lini? Mechi ya kwanza ilikuwa Bournemouth.
Bournemouth.
Juzi wamepiga na Newcastle.
Ndio.
Ekitike kama muangalia vizuri ni kijana ambaye cross ikifika yuko hapo hapo.
Yeah.
Huyo kijana nataka umwambie leo utamzuia vipi?
Ekitike, mimi kama mwanabunduki kuna wale watamdhibiti pale wako pale. Unaona? Unanipata? Kuna wale ambao watamdhibiti wako pale hivyo. Mtu kama Timber.
Naharibu kitu ya pikipiki.
Ukijua mtu kama Saliba yuko pale. Yule kama mtu kama Magalhaes. Yule hata yenye msumbukiano, yule mwenye alisumbua Haaland. Aliweka mwenyewe kwa mfuko. Mpaka Guardiola alifanya sababu akatoa Haaland kwa sababu ya aibu. Sasa ndio sasa tunataka kuona hapa ndani itakuwa.
Auoni kama huyu Ekitike leo kuna uwezo wa yeye kupata bao mbili? Maanake mechi zenye amecheza amepata bao moja dhidi ya Bournemouth.
Hawezi sababu hana ile uzoefu, hana ile uzoefu wa England.
Leo amepata bao moja.
Na leo hasa ndio anajua mwanabunduki hajabeba mwiko, amebeba bunduki. Rasmi.
So unamaanisha leo bado
Wakati ule mwingine huwa tunabeba mwiko, lakini sasa hivi tumebeba bunduki.
Unamaanisha leo bado mnarudi juu ya jedwali.
Ndio jana jedwali. Kama mwana Ghana, mwana Arsenal, the Gunners, timu kubwa.
Mechi inasalia dakika kidogo, Arocho. Maanake mimi nakutambua kama Arocho. Hii muda yote. Hii mechi ndio kidadisi tukiacha sasa ushabiki. Tuweke mambo kuwa sawa. Naona mwanaliwa ameshafika kwanza. Naona huyo ni rais wa
Hii mechi ukitaka vizuri, first half wewe katoa. Lakini second half mwanabunduki akirudi mwanangu, huwa anajezi ile madarasa umbali umbali. Sasa umbali unajikuta kwa mahali pabaya.
Ngoja kwanza. Wakati umekuwa ukizungumza, rais wako wa Uingereza, Rais wako wa Uingereza alishafika.
Uingereza. Mgani huyo? Nani? Mgani huyo?
Rais wako wa Uingereza
Wacha kwanza niachilie jezi.
Yangu
Standard Chartered. Mwana wako Ngoja.
Unajua unafanya mpaka hata mimi mwenyewe. Ukitaka kujua mimi ni mwana Arsenal tamu, si ndio?
Eh.
Hata suruali ya ndani inasoma Arsenal. Nitoe.
Toa.
Lakini kwa heshima ya mama, wewe mimi nipige hapo. Wacha nimlapue mtu kwanza. Ndio mimi niambia baadaye.
Lakini
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nataka sasa nilikuwa nimekuuliza ukasema kwanza huyu mwana Liverpool lazima umdabue.
Huyu mwana Liverpool.
Uko na njia zote za kumzuia mwana Liverpool.
Niko na mbinu zote.
Nataka leo uniambie, nataka kumjua mwana Liverpool kwanza. Tuambie kama mashabiki wa Tuambie kwanza jina ni nani? Kwa sababu yeye ni kiongozi, yeye ni rais wa Uingereza. Wakati mimi ni rais wa klabu Afrika. Kwa mimi ni rais wa dunia nzima. Asante sana rais wa nchini Uingereza.
Asante sana.
Naomba kwanza kutuambie jina.
Yeah. Mimi jina, kwa majina mimi najulikana mtaani kama Minji.
Eh?
Lakini leo wacha nikwambie mkubwa wa kikombe cha dunia.
Ndio rais, mimi ndio rais.
Rais wa kikombe cha dunia.
Unajua wewe uko chini yangu.
Yeah.
Ikifika hapo huko.
Unajua mimi sijai salimia Trump, lakini wewe ukisalimia Trump hiyo ni ukweli.
Salimia Trump.
Ah, toka.
Mwenye rais ambaye ako na kila kitu.
Rais huyo ni kiongozi wa dunia.
Ako na panga.
Ako na panga, ako na shoka, Ako na kila kitu, atatoka hawa.
Ako na kila kitu. Mimi nimeweza kumsalimia.
Huyu ni mweza.
Lakini wewe bado.
Mimi bado.
Tukieleza tu kwa kwamba unamuita, tumesikia mara mingi ukimuita mwana tasa.
Ya, mwanatasa.
Ule ni mwanatasa.
Mwenye unaenda kuminyana naye hivi leo.
Kulingana na dasturi na kimila ya Waluhya, huwezi kaa na mwana Arsenal miaka 5 kama hujafukuza.
La, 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 la.
Ala,
Ekitike.
Unaenda na viti ama unataka
sasa
Leo huoni mwanatasa kijifungua?
Ukitaka pesa leo, weke Ekitike for score. Weke Ekitike to score.
Usije ukasahau Gross alifunga mabao mawili.
Weke Ekitike to score. Sasa hata Musa na sio ana namba ya wewe, ana kazi.
Wewe ana kazi, anapumzika tu.
Ana kupumzika. Weke Ekitike to score. Weke Ekitike to score. Pesa zinakuua.
Kwa nini huoni Florian Wirtz?
Ah ah. Ule ni kwa kupeana.
Ehe.
Ule ni akukuka ako kwa kitchen.
Na si ndio inaarifiwa kwamba aliweza kuchukua kitita kikubwa sana
Ya juu yeye anajua kupika, anaweka vitongoji zote za chakula, mara dania, mara Royco.
na
Ule ni chef chef, ule ni chef chef.
Ekitike, ngoja ngoja, si Ekitike, Florian Wirtz.
Ekitike
Florian Wirtz.
Florian Wirtz.
Eh.
Sasa ule ni kamaliza.
Ehe.
Ule sasa ni chef chef.
Ehe.
Ukisikia ukitoka mahali umechoka, unataka mankuli, onana na William Win, Florian Wirtz.
Ehe. Yeye kazi yake kupakua.
Hivi kubakua, kubakua, ping pong, ping pong.
Huoni Saliba kama hana bado mtu wa kuweza kupita hajazaliwa?
Ah, toka hapo. Saliba, najua pia miaka ziko, lakini ana tajriba ya kulinda wale wana Liverpool pale mbele, ana tajriba juu wengine wataenda kwa Ekitike, wengine waende kwa Mo Salah. Kumbuka niko na Gakpo, kumbuka bado Gakpo yuko hapo hapo hapo.
Yuko jezi nambari 18.
Na juzi juzi niliona game yangu na mwana Newcastle, bado walikuwa nafikiria ati Musa atafunga, ati nani atafunga. Kijana mdogo Rio Ngumoha, Ngumoha
Rio Rio Ngumoha. Ngoja, mlimtoa kwa akademi ipi?
ni mwana Chelsea, tulimuiba pale, tulimuiba pale.
Ay, ala, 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 ala. Huyo ni bingwa wa dunia.
Ule
Huyo ni bingwa wa dunia. Peke yake wote mzima.
sasa ameleta ubingwa wa dunia pale Anfield.
Pande hii ingine. Unajua hii timu ya wakora waliona imechukua klabu World Cup.
Yeah.
Wakachukua, wakaweza kuchukua Nuno Madueke.
Madueke, Madueke.
Noni Madueke. Wakachukua Kepa Arrizabalaga.
Yeah.
Sasa saa hizi nimepata habari kwamba hao ndio wanasema hao ndio mabingwa wa dunia.
Wa dunia.
Wakati tulichukua ile Champions League ya 2021, nilisikia bado akichukua, niliona bado akikujia tena, wakikujia tena Kai Havertz.
Oh, nimepause. Uongo, endelea.
Atapeleke pale ubingwa.
Ndio. Wakasema hao tena ndio mabingwa.
Yaani wanachukua ubingwa wa mwana Blues wanabeba kwa mgongo, wanajitawaza ubingwa wa Blues.
Kujitawaza. Hao ni kama Gachagua. Yaani Ruto akitoka wanaangalia kiti.
Kiti.
Kindiki anangoja Ruto atoke
Kage akalie kiti.
Haiwezi.
Haiwezekani, haiwezi.
Haiwezi.
No.
Sisi kitu tuliwaambia Pipe ya West tumeweka pale.
Yes.
Unajua ni sehemu mbili tu maji hupanda mlima. Ukambani Machakos
Machakos.
na huko London.
Yes.
Pipe inatoka West London inapanda North London
Inaenda North London.
kumwaga takataka, badala ende imwage South huko akina Zuzo pale inamwaga North London.
South. Yeah. Yes.
So sisi tuliweza kuweka pipe ya kuchuja wachezaji ambao ni wabaya na wazuri. Tukakuja Jorginho, tukakuja Kai Havertz, tukakuja
Yeah. Hapa Madueke ndio huyo ameenda.
Madueke ndio huyo. Mtu ambaye tukuchuja tulimtuma kazi alikuwa anaitwa Peter Cech.
Ah, ule ni job, ule ni job, ule ni job.
Ya?
Kulingana na ile kofia na tajriba ya Peter Cech.
Eh.
Alikuwa kazi.
Turejee kwa katika mechi ya leo, dhahiri tu kweli kwamba kama wewe ni mwana Liverpool na unajua Newcastle wamejipamba, wamechukua soko, wamenunua Nørgaard, wameenda kuleta soko, wachezaji kama kina Bernard sasa wameenda soko, wamechukua kuleta Ekitike, wamechukua Florian Wirtz ambaye tunaangazia amekuja kwa kitu kikubwa sana cha pesa karibu milioni 130.
Mechi ya leo. Kabisa. Yes. Frimpong cha pesa. Yeah.
Huyo ni Florian Wirtz.
Yuko pale, Frimpong yuko pale. Na zote kuweza kuanzia bado Liverpool mchezaji ambaye mimi mmoja nimeshangaa sana kwa
Mechi ya leo na sitaki kudanganya mwana Arsenal. Hapa ni Anfield. Anfield nailinganishanga na Kiserian kichinjioni, ama Anfield nailinganisha na hapa wenzetu wako karibu hapo kutoka Karen hapo ukienda hapa Ndonyo hapo pia ni kichinjio. Sasa hao wanakuja kichinjioni pale ni kutolewa ngozi, kumwaga damu kwa choo, kutafuta damu kwenye lango la mwana Arsenal kulingana na pale mbele vile najua mwana Liverpool amejipanga.
Unatarajia
Yes. Kama kawaida Mo Salah atakaa right back, Gakpo akae left back, hapo katikati Ekitike amalize kazi, nyuma ya Ekitike ni Florian Wirtz, alafu kulikuwa na Mac Allister, Szoboszlai kuja nyuma, mzee mzima Konate, Van Dijk, Kerkez, alafu Frimpong amalize kazi, alafu mchumani niwe na Becker Kwisha.
Alisson Becker. Sasa sina mengi zaidi ila tuweze kuendelea ambayo inaanza kwa muda usiokuwa mrefu.
Mrefu.
Asante.
Asanteni sana. Yeah.